Idadi ya watu walioaga wanafunzi kunradhi, kutokana na moto ulioteketeza bweni la shule ya msingi ya Endarasha Hillside hadi sasa imefikia wanafunzi 21. Hii ni baada ya wanafunzi wengine wawili kuaga dunia wakiwa hospitalini. Mtazamaji mwenzangu Macharia Mbugua anaandaa taarifa hiyo.
Baada ya kupokea simu ya kufadhaisha mwendo wa saa 6 usiku, Moshahi Kehara ambaye ni mojawapo ya wazazi katika shule hiyo alimchukua mwanawe mwendo wa saa 7 asubuhi na kufikia saa 9 asubuhi walikuwa nyumbani. Alifanya hivyo kwa kutumia pikipiki yake. Lakini akiwa nyumbani usiku huo, Moshahi alipatwa na wasiwasi wa afya ya mtoto huyo na mara moja akampeleka kufanyiwa uchunguzi hospitalini.
Niliitwa na simu kama usiku saa 6 hivi, kaambiwa vile kuna moto. Nikakuja na kama saa 7 nilichukua mtoto wangu. Saa 9 tulikuwa tumefika nyumbani, nikamchukua niko na motorbike. Lakini hakulala vizuri. Jana sasa nikampeleka Endarasha Health Center, nikatumwa Mathari, nikampeleka, akapigwa picha, nikatumwa kwa Lions sababu ya motion na smoke. Kapimwa vile smoke imeaffect lungs zake. Na sasa ndio tumekuja hapa kwa counseling.
Hata hivyo, anakumbuka jinsi mwanawe anaelezea kwamba ilimbidi aruke nje ya dirisha lake ili kuepuka moto huo.
Niambia alikuwa amelala. Akasikia tu mabati imeanza kuchomeka na milango imefungwa, alitokea kwa dirisha. Sasa unajua hiyo mambo ya saa ingine huwezi kujua kama ni ukweli ama ni vipi.
Edna Mwangi ambaye pia ni mzazi kutoka shule hiyo ya msingi anaelezea kushtuka kwake baada ya kushuhudia shughuli zote ambazo ni pamoja na kukusanywa kwa mili ya waathiriwa na kuwatafuta walionusurika shuleni humo.
Wanafunzi waliokolewa na kuna wengine tulipata wameshaaga dunia. Kama mimi nilipata mwanafunzi mmoja ameanguka hapo, amefunikwa na blanketi, ashaaga dunia. Lakini kuna wenye waliokolewa wakakuwa wako kikundi ya watoto wameshikana, girls na boys, wakawa wameambiwa waende wa assemble mahali pamoja.
Kati ya jumla ya wanafunzi 156 waliokuwa katika bweni hilo kwa wakati huo, 139 kwa sasa wanapata matibabu aidha wakiwa hospitalini au nyumbani, huku chanzo cha moto huo bado kikiwa hakijafahamika. Serikali aidha inasema uchunguzi wa tukio hilo bado unaendelea na watazidi kutoa matukio kwa wakati mwafaka. Macharia Mbugua, NTV.